Chadema, kula zote wewe. Chadema, namba moja wewe. Chagua Chadema.
Hayo ni maandamano ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa mkoani Tanga leo Aprili 29 mwaka 2024, ambapo katika maandamano hayo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe ameishauri serikali kuharakisha mchakato wa kupatikana katiba mpya ambayo itasababisha wananchi kuchagua wakuu wa mikoa na wilaya kutoka kwenye maeneo yao kama anavyoeleza.
Chadema ikiingia madarakani, tutahakikisha tunafanya mabadiliko ya msingi ya katiba kama Wakenya walivyofanya. Hapo Kenya hakuna kiongozi wa kisiasa anayeteuliwa na rais. Viongozi wote wa kisiasa wanachaguliwa na wananchi. Kenya wana magavana, wana wabunge, wana maseneta, wote wanachaguliwa na wananchi. Kwa hiyo rais hana mamlaka ya kuhamisha watu kama watoto wake. Rais hana mamlaka hayo. Kwa hiyo yule kiongozi atadumu kwenye madaraka yake, sio kwa kuwa chawa wa rais, lakini kwa kufanya kazi za huduma kwa wananchi. Atakaa miaka za 5 hata 10, kwa sababu wananchi mtakuwa mnampenda ni kiongozi wenu na atasimamia rasilimali zenu. Kwamba Watanzania milioni 64 wanaongozwa na watu ambao hawakuwachagua. Chadema tunasema nini? Mchezo huu lazima ufe, na tunaweza kubadilisha kwa kufanya mabadiliko makubwa ya katiba ya nchi, ili viongozi wote wa kisiasa katika nchi yetu wakapige kura, wakaombe kura kwa wananchi, mchague watu wenye uchungu na mali zenu, wenye uchungu na rasilimali zenu.
Kwa upande wake mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Tanga akaelezea kuhusu changamoto zinazopatikana katika huduma ya afya katika hospitali ya Bombo iliyopo hapa kama anavyoeleza.
Faida anayopata mama kwa kulipa kodi kwa muda wote mpaka kwenda kujifungua, alipaswa atibiwe bure. Lakini anapokwenda kufanyiwa operation, anakwenda kufanyiwa operation kwa 150,000. Manake ni nini? Akikosa 150,000, manake lazima atakufa. Na ndio kwa sababu tumewaambia kwamba afya kama afya, kwa kuwa unafahamu Watanzania ni nguvu kazi, unapaswa kuwatibu bure. Hata bima ya afya ambao wanahubiri ya familia ya watu 6 shilingi 340,000, manake ambao baada ya mwaka ni expire, unamtoza hiyo bima ili iweje? Sababu tumezoea kuona serikali inaweka theluthi kwenye bidhaa kukava kwenye bima, lakini cashman Mtanzania hawezi, maanake umetengeneza kodi nyingine.
Nao baadhi ya wananchi ambao ni wafuasi wa chama hicho walioshiriki maandamano haya wakawa na maoni tofauti kuhusiana na suala hilo.
Jina langu Neema Dani. Mimi kilichonileta kwenye maandamano haya kupaza sauti kuhusu wafanyakazi wa kiwanda cha Ngomeni kuhusu malipo yao. Wanasumbuliwa kila mahali wanakwenda, hawapati haki zao. Na amani na haki na mshikamano vitawale kwenye nchi yetu, uhuru na amani.
Twa Amos Chinunda ni mwenyekiti wa baraza la wazee jimbo la Tanga mjini. Kwanza tunahitaji tume huru ya uchaguzi, lakini pia tunahitaji katiba mpya. Tunahitaji pia maboresho kwenye hali ya uchumi. Vijana hawana ajira, changamoto ni nyingi, mahospitalini maiti zinadaiwa. Kwa hiyo kwa mambo hayo mengi ambayo yanaligusa taifa, tumeona tusimame sisi kama wazee, tukiungwa mkono na vijana kwenye chama, basi mambo haya tuiambie serikali ili iweze kuyatekeleza.
Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajab Athmani, Mwananchi Digital.